TZ, usisahau kusubscribe.
Hivi Mheshimiwa Makamu wa Rais ni Chadema au ni CCM? Maana kidogo hiyo naona kama inaleta ukakasi. Kama na kumbukumbu vizuri, nakumbuka ni kwamba wachochezi na Chadema, moja kati ya kauli zao ambazo wanazungumza, hawatambui utawala au serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba ni serikali haramu. Lakini hao hao akiongea makamu wa rais jambo wanalishadadia, wanalipigia makofi, au mheshimiwa makamu wa rais akizungumza speech yoyote ile wanaishangilia na wanasema kwamba wao wanamsikiliza mheshimiwa makamu wa rais. Sasa kama una uwezo wa kumtambua mheshimiwa makamu wa rais na kumpa thamani yake, jibu ni kwamba unatambua uwepo wa mheshimiwa rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama unaweza ukamkubali mheshimiwa makamu wa rais, tayari ni lazima pia umkubali Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mheshimiwa rais ndio bosi wa watumishi wote wa serikali. Ndio bosi wa watumishi wote wa serikali, makamu wa rais, waziri mkuu na wengine wote. Na huenda leo Dr. Samia Suluhu Hassan asingekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huenda mheshimiwa makamu wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi asingekuwa makamu wa rais. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana kutokumtambua rais alafu mtambue makamu wa rais. Lakini pia nasikitishwa sana baadhi ya wachochezi kuona kwamba wanataka kumshindanisha mheshimiwa rais pamoja na mheshimiwa makamu wa rais. Yaani wanataka kuchukua yale maneno kuyachonganisha, which is wrong. Huwezi kumshindanisha mtu na bosi wake. Huwezi. Wewe uliona wapi mtu anaweza akashindanishwa na bosi wake? Kwa hiyo ndugu zangu tu mimi niwaambieni kitu kimoja. Viongozi wetu ni viongozi mahiri sana. Viongozi wetu ni viongozi mahiri sana, na viongozi wetu pia wana umoja sana. Kwa hiyo shoti mnazotaka kuzilinganisha au shoti ambayo mnataka kuitengeneza kati ya mtu pamoja na bosi wake ni kitu ambacho hata mtu mwenye akili ya kawaida hawezi kukusikia. Na kama unaweza kutambua kwamba kuna uwepo wa msaidizi wa rais, basi lazima umtambue na rais. Ni mzigo mkubwa sana ambao unaweza ukauona kabisa wa ujinga ambao unakuwa umeubeba kichwani kwako. Wakati Mheshimiwa Makamu wa Rais anautambua uwepo wa Mheshimiwa Rais, na nyie nao mnatambua kwamba uwepo wa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Sasa mnawezaje kutambua uwepo wa Makamu wa Rais na kushindwa kutambua uwepo wa Mheshimiwa Rais wakati Makamu wa Rais anatambua kwamba kuna uwepo wa Rais? Makamu wa Rais anaelekezwa na heshimu uwepo wa rais.